Ya EWURA sio ya mwisho. Bodi ya EWURA ikishatoa maamuzi ya bili za maji au taarifa za maji, mtu yoyote au kundi chochote ambacho kitakuwa hakijaridhishwa na maamuzi hayo, bado sheria inaruhusu kwamba maamuzi hayo yanaweza yakapingwa kwenye baraza la ushindani wa haki katika biashara ambayo nimesema kabisa ni Fair Competition Tribunal. Sasa kwa nini tumekutana hapa siku ya leo? Pamoja na kwamba nimesema kwamba tuna hizo multi ya tarifa ambayo ni bei za maji zilizopitishwa mwaka 2018, 19, 19 20 na 20 21, tumekuwa tumepata malalamiko mengi sana kutoka kwa watumiaji wa maji. Na katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na malalamiko makubwa kutoka kwa watumiaji wa huduma za maji nchini, ambako wengi wamelalamika kubambikiwa ankara za maji, ambapo kati ya malalamiko yote yanayopokelewa na EWURA, yani katika huduma za umeme, mafuta, gesi asilia, malalamiko yote hayo, 60% ya malalamiko tunayopata ni malalamiko yanayohusiana na maji. Lakini pia katika maji, kilio kikubwa kutoka kwa wateja wa huduma za maji kipo kwenye ankara za maji, ambapo imeonekana kabisa 75% ya malalamiko yote yanayokuja kwenye huduma za maji yanahusiana na malalamiko juu ya kutokubaliana na ankara za maji zinazotolewa na mamlaka za maji mbalimbali hapa nchini. Malalamiko mengine ambayo kama ni 13% ni migogoro ya uunganishwaji wa huduma za maji, ambako hiyo ni 13%. Wale wanaolalamika kwamba hawajaunganishiwa maji kwa muda mwafaka na vitu kama hivyo ni 13%. Lakini asilimia kubwa sana ambayo ni 75% ni malalamiko yanayohusiana na kutokubaliana na ankara za maji. Watu wengi wamekuwa wakilalamika. Sasa katika kufanya hivyo, ni hatua gani tumechukua sisi EWURA? Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba hizi bei zilikuwa zimepangwa za miaka mitatu, ambako mwaka wa mwisho ulikuwa ni mwaka 2021, ambapo bei zake zianze kubadilika sasa kuanzia mwezi huu wa Januari, ambako ndo kipindi cha mwisho cha ile multi ya tarifa ya miaka mitatu ilikuwa inaishia. Sasa tumeona kwamba malalamiko yamekuwa mengi, wateja wanalalamika kwamba wanabambikiwa bili za maji. Kwa tunaona kwamba tuchukue hatua. Hatua ya kwanza tumeamua kwanza tusitishe, tunatoa tamko la kusitisha utekelezaji wa kupanda kwa bei za maji katika kipindi hichi kuanzia kuanza Januari. Kwa mamlaka zote ambazo zimeidhinishiwa kubadilika kwa bei za maji kuanzia Januari hii, tunatoa tamko kwamba bili hizo zitasitishwa. Mpaka hapo sisi tumeamua kufanya uchunguzi wa kina kujiridhisha na kuangalia kwamba matatizo yanayokabiliana na hizo bili za maji. Sasa tumesitisha mpaka tutakapotoa maelekezo mengine, na hatua hii inachukuliwa ili tupate nafasi sisi EWURA kufanya uchunguzi wa kina juu ya malalamiko haya ya maji ili kubaini ukweli wa malalamiko hayo, ambapo baada ya kumaliza shughuli za uchunguzi EWURA itatoa maelekezo mengine ya matumizi ya bei ambazo zitakiwa kuanza kutumika Januari hii. Kwa hiyo mpaka hapo ambako kuja kutoa tena tamko lingine, bili hizo zitasitishwa. Kwa hiyo kuna mamlaka nyingi sana ambazo bei zake zilikuwa zinabadilika. Tutatoa listi hii kwenye vyombo vya habari pamoja na magazeti. Listi ni ndefu sana, na nitataja tu baadhi ya mikoa ambayo au na mamlaka ya maji ambazo tamko hili linazigusa. Ni kwa mfano mamlaka za maji za mikoa na miradi ya kitaifa. Kwa mfano Arusha, bei zake zitasitishwa. Dodoma ni mamlaka nyingine inahusika, Iringa, Mbeya, Babati, Dar es Salaam kule Dawasa, Morogoro, Moshi, Mtwara, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Songea, Tabora, Tanga, Bukoba, Kigoma, Singida, Sumbawanga, Lindi, Bariadi, Geita, Mpanda. Ziko nyingi, lakini pia ni miradi mikubwa ya kitaifa. Kwa mfano wanaopata huduma ya maji kutoka mradi mkubwa wa maji wa Kashwasa. Pia kuna mradi mwingine wa kitaifa wa Handeni, kuna mradi wa kitaifa Makonde, Mgango Kiabakari, Wanging'ombe, Manawasa, ziko nyingi. Kwa hiyo hii listi yote itakuja kwenye vyombo vya habari, tutashare, lakini kama nilivyosema maamuzi ni hayo, tunasitisha bei hizo mpaka hapo tutapotoa tamko lingine. Lakini sababu kubwa kama nilivyosema ni malalamiko makubwa ambayo watu wengi watumiaji wa maji Hawaridhishwi na zile bili wanazopewa. Lakini nafikiri utakuja wakati mwingine tutakuja kueleza ni jinsi gani sasa hatua tunazochukua pamoja na uchunguzi unaofanya, jinsi gani ambavyo wananchi watakuwa wanashirikishwa kusoma ankara zao za maji. Nafikiri tutatafuta muda mwingine, lakini leo tunapenda kwamba tutoe hili tamko kwamba hizo bili za maji zinasitishwa kwa matumizi yake kuanzia hizo kwa zinaanza Januari hii. Lakini muda mwingine tutaupata tuje tueleze sasa ni ushirikishwaji wa namna gani ambapo wananchi watakuwa wanashirikishwa katika kusoma bili zao za maji. Kama mnavyokumbuka wengi, kama umri umepita kidogo, miaka ya zamani ilikuwa anakuja mtu anakuwa ana kadi, anasoma mita yako, una sign ukiridhika kama mita imesomwa.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.